Njia ya upendo kwa yeye Yesu Kristo mwana na Bwana wetu. Amen. Karibu mtu aliyoandaliwa kwa somo la pili.
Kabla ya kukazia baadhi ya mambo machache, tumshukuru Mungu, tumtukuze kwa mazito matatu kwa namna ambavyo amemtumia mhubiri wetu wa leo. 1, 2, 3. Ubarikiwe na Bwana wetu Yesu Kristo na watoto hao. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wapendwa kanisa la Mungu, kama ambavyo tumekumbushwa kuwalea watoto katika njia ipasayo ili wasiache hata watakapokuwa wazee. Wapendwa, kama wazazi na walezi, wajibu wetu ni mkubwa, sio mdogo, kwa ajili ya watoto wa kizazi hiki, na Mungu ametupa wajibu wa kulea. Ametupa wajibu wa kuwalea na kuwatunza watoto na kuwafundisha kama ambavyo neno la Mungu limetukumbusha. Wajibu wa kuwaombea watoto wetu, lakini pia tumepewa wajibu wa kuwaonya na kuwashauri. Tusiwaogope watoto, haijalishi ni wakubwa kiasi gani, maadamu anaitwa ni mtoto wako au mtoto wa mwingine. Usiogope kumshauri. Anaweza akawa anatenda mabaya, wewe ukasita kumshauri. Manake atakapokuwa ameingia kwenye changamoto mbaya, wewe hujamshauri, utadaiwa. Utadaiwa. Na ili tusidaiwe, tunakumbushwa kuwashauri watoto wetu kwa mambo mazuri. Ni kweli kuna mashauri mbalimbali yapo duniani ambayo sawasawa na neno la Mungu katika Zaburi ile ya kwanza kuna mashauri mbalimbali, lakini Biblia inatuambia kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Huyo mtu anakuwa heri kwa sababu anafuata ushauri mzuri. Kwa hiyo tuwashauri watoto wetu vizuri ili wafuate mashauri mazuri, lakini pia itawasaidia mbele ya safari. Tuwashauri, lakini pia tuwa samaki mkunje angali mbichi. Ukisubiri akauke, ukikunja anavunjika. Ili asivunjike anapaswa kukunjwa angali mbichi. Watoto wetu hawa tuwashauri pia wakiwa wadogo na kuwaonya wakiwa wadogo hivi, wanapoendelea kukua wakuwe wakimjua Mungu wa kweli. Lakini pia kwenye kipengele cha kuwekeza neno la Mungu kwa watoto, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 mstari wa 18 hadi wa 19, tuwekeze neno la Mungu kwa watoto wetu. Kumbukumbu la Torati mlango wa 11 ule mstari wa 18 hadi wa 19, neno la Mungu linasomeka hivi: kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni watoto wenu kwa kuyazungumza uishipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Ule wa 20, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana wenu nao juu ya nchi Bwana aliyowaapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno, neno la Mungu, tunapowafundisha watoto nyumbani kwetu, neno la Mungu tuanzie majumbani. Tukae na watoto wetu tuwafundishe Neno la Mungu kwa upendo. Tukae na watoto wetu, tufanye nao maombi, wajue kuanzia nyumbani kufungua Biblia, wajue kitabu fulani kinapatikana eneo fulani, wafungue Biblia vizuri kuanzia nyumbani. Lakini pia nyumbani tunapaswa kuwafundisha na nyimbo. Tuna vitabu vya nyimbo vyenye nyimbo nzuri zimevuviwa kabisa Roho Mtakatifu. Tuwafundishe watoto kuanzia majumbani mwetu. Tunapofika hapa kwenye ibada, watoto wanakuwa wanajua kuimba nyimbo. Hata anapoendelea kukua, kadiri anavyokuwa atakuwa anajua anaimba wimbo. Hata kama kwa siku ukafundisha mtoto wimbo mmoja, kabla ya kusoma neno mkafundisha wimbo, mkafundishana wimbo, au baada ya kusoma neno nyumbani mkafundishana wimbo. Ule wimbo kadiri siku zinapoendelea utaendelea kuwakaa watoto wetu, utakuwakaa watoto utawakaa, na siku nyingine utakapoimbwa katika ibada utakuta watu wanaimba vizuri. Na tunaziimba nyimbo hizi kwa sababu wazazi wetu au walezi wetu walitulea katika hizo, walitufundisha na sisi tukashika. Ndio maana tukiimba wimbo tukianzisha wimbo unaimbwa. Kwa hata watoto wetu hawa ili wakuwe wakijua kumwimbia Mungu, tunapaswa kuanzia majumbani mwetu tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe imani ya mitume wakiwa nyumbani huko. Usisubiri afike wakati wa kipaimara, mafundisho ya kipaimara ndipo aanze kujifunza kanisani, inakuwa sio kweli. Tuwafundishe watoto kuanzia majumbani mwetu kule, tuwafundishe imani ya mitume, tuwafundishe amri 10 za Mungu, tuwafundishe maungamo, tuwafundishe sala ya Bwana, tuwafundishe vitu mbalimbali vinavyohusiana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuna wajibu wa kufanya hivyo kama kanisa la Mungu na kama wazazi na walezi, tuna kazi hiyo. Lakini jambo lingine wapendwa, kwenye kipengele cha kazi, Mithali 10 mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu linathibitisha hivyo. Mithali mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu linasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Akusanyaye wakati wa joto ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kazi, wapendwa, tunakumbushwa tuwafundishe watoto wetu pia kazi, kama ambavyo tumekazia, neno la Mungu linakazia kwamba tuwafundishe watoto kazi, tusiache watoto wakabaki katika hali ya ulegevu katika maisha yao. Wakati mwingine tumefikiri tunawahurumia watoto, lakini kumbe tunawaandalia umasikini baadaye. Tumefikiri watoto leo, ngoja mtoto apumzike, leo ngoja apumzike, wametoka shule, ngoja apumzike, dada njoo ufanye kazi hii, dada njoo ufagie, dada njoo mpikie mtoto, dada njoo ufanye hiki. Wadada wa kazi wanafanya kazi nyingi, lakini umeacha mtoto wako ana relax, unamwandalia umasikini, unamwandalia hatari kubwa katika maisha yake ya baadaye. Na wakati mwingine tuna hata ma house boy. Kwa hiyo unakuta mtoto nyumbani anakaa, unafikiri unamhurumia. Jamani, tuwafundishe watoto, tuwalee kikazi kweli kweli. Ukikuta mahali haya panahitajika usafi, usibague kati ya mtoto wako na yule dada wa kazi au kaka wa kazi, usibague, wasaidie wote, mchanganye humo na yeye huyo mtoto afanye. Atakapofanya hivyo atakuwa akijua kufanya kazi, atajua usafi, atajua kuosha vyombo, atajua kufagia, atajua kufua nguo, atajua shughuli za kupika, atajua. Kuna mwingine mwanachuo kabisa, ilifika wakati anamaliza chuo, anasema, mchungaji, sasa mimi nitafanyaje? Nimepata mchumba.
Nahitaji kwenda nikaolewe, lakini sijui hata kupika ugali sijawahi. Anasema sijawahi hata kufua, sijawahi kufanya kazi yoyote nyumbani, tuna wadada wa kazi na wakaka wa kazi. Sasa nifanyaje? Nikamwambia ndugu, kaanze kukomaa. Komaa, nenda anza kupika, yaani jichanganye, anza kupika. Hao wadada wanaojua kupika hao, jiunge nao, na wewe unakaa hapo unajifunza wanavyofanya, lakini pia kufua nguo usiwape wewe, unafua mwenyewe. Baadaye alirudi kusema asante, nashukuru kwa ushauri, ninaendelea vizuri, na ndoa yake inaendelea vizuri mpaka sasa, kwa sababu alikuwa tayari kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tuwafundishe watoto, tuwalee vizuri katika njia ipasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifanya hivyo tutakuwa tunawapenda. Tuwafundishe heshima, tuwafundishe kuwaheshimu wakubwa zao, tuwafundishe kushukuru. Amepewa kitu, mfundishe kusema asante. Wengine unakuta anapokea utafikiri kama kilikuwa cha kwake, hata asante hamna. Mwambie shukuru ndugu yangu, wewe unashukuru. Kwa hiyo hata atakapotoka kwa wengine akipewa kitu atakuwa anashukuru. Lakini baadaye ni mwanzo wa kumshukuru, wa kufika hata hapa kanisani kumshukuru Mungu. Kwa hiyo shukrani zinaanzia nyumbani, baadaye akifika hapa anashukuru kwa yale ambayo Mungu amemtendea. Kwa hiyo hata kule akitendewa jambo anashukuru kwa wazazi wake au kwa walezi wake, amempa kitu chema, anashukuru. Kwa hiyo kadiri anavyojua akikuwa katika kushukuru, atakuwa na moyo wa shukurani hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuwafundishe kusema maneno mazuri. Tutamke maneno mabaya, tusitamke maneno mabaya. Tutamke maneno mazuri kwa watoto wetu. Kuna maneno mabaya yanatamkwa kwenye familia mpaka mwenyewe unaweza ukashangaa. Hebu tuwafundishe kutamka maneno mazuri. Tuwafundishe watamkiane baraka, watamkiane mema, wasitamkiane mabaya. Tunapotamkiana mabaya, na wenyewe wanakuwa wakijua hivyo hivyo. Na hata wakati mwingine wanaweza wakawa wazazi wetu au walezi wetu wakawa wameipata changamoto ya kuneneana mabaya. Kwa mtoto akishika hilo neno huwa hawezi akaacha. Wapendwa, kati ya watu ambao wanajua kushika maneno ni pamoja na watoto wetu hawa. Msiwaone walivyo hivi, wanashikilia. Wakishika wanashika kweli. Lakini tuwasaidie watoto wetu wawe wanasema maneno mazuri na wasiwe wanatukana. Wakitukana tuwaonye, tuwashauri, tuwasaidie watende mema. Na jambo lingine, TV zimekuwa changamoto sana kwenye maisha ya kizazi hiki. TV zimekuwa changamoto. Mnapofikiri kuna usalama, mtoto ana relax, ana refresh mind, unatoka kidogo anafungulia mambo ya ajabu kwenye TV. Ataangalia picha za ajabu ajabu mle kwenye TV. Nyewe mnafikiri haoni au haelewi, kumbe anaelewa, anaingilia popote ambapo hata wewe hujawahi ingilia. Watoto hawa, na nyewe watoto, Mungu awape neema, msiwe mnaangalia vitu vya ajabu kwenye TV, lakini pia mwe mnajitahidi kufanya. Wazazi wakiwatuma msikatae, mnafanya kazi vizuri ili mfanyike baraka kwa wazazi wenu na walezi wenu. Wataendelea kuwatamkia baraka na maisha yenu yatakuwa bora ya sasa na ya baadaye. Na baada ya maisha haya tutaurithi uzima wa milele. Wazazi na walezi, tuwalee watoto katika njia ipasayo, na hawataacha hata watakapokuwa wazee, na wao watakuwa wanawafundisha wenzao, watawafundisha wengine na wengine na wengine. Hivyo kizazi kitakuwa katika hali ya kumjua Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu.